Nikirudi kwa kaunti yetu, wacha nigonge, ikikuuma shauri yako. Mimi kama kijana, mimi kama Joey nasema hivi, sita support one term hiyo wanasema. Mimi kivyangu na support Joshua Irungu. Kwa nini namsupport? Nasimama nikisema gavana wetu amefanya kazi. Amefanya kazi. Uko na uhuru utaongea. Gavana amefanya kazi. Tangu amechaguliwa miaka 2017 up to 2026 ndio unakuja hapa kuniambia ati sasa hafanyi kazi, akibaki na mwaka moja arudi nyumbani. Kwani unataka gavana akuje kwako akamue ng'ombe ndio ujue anafanya kazi? Ama unataka akuje apande waru ndio unajua gavana anafanya kazi? Mr. Speaker, nasema hivi nikimalizia. Mimi kama Joey nasema tukipiga siasa ama
Point of order, point of order, Mr. Joey, kwa dakika moja tu.
Okay.
My point of order ni hawa watu wanafaa wajue kwamba tunawaheshimu lakini hatuwaogopi. Joshua Irungu hakuna mahali amesaidia hii county kama Laikipia. Joshua Irungu ni one term, na hata afanye nini, asimame senator, hata atake kusimama, atarudi kulima kwao. Hata sidhani ni Joshua Irungu harudi, ni one term.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, ningeomba hivi, nipatie security mingi juu kitu tunasema itafanya walie. Nasema hivi Mr. Speaker, ungenipatia nafasi nimalize alafu patie mbunge aendelee. Nasema hivi kivyangu, Joshua amefanya kazi. Kwa nini amefanya? Si from 2017 up to 2022 si alifanya kazi? Hadi kufika 2025 ku 2022 ukamchagua.
Point of order.
Yes.
Point of order. Point of order.
Okay, Mr. Speaker, nakusikia.
Mr. Peter, your order, please.
Thank you, Mr. Speaker. Nataka tu kuinject, naitwa Peter Gishia. Now, huyu kijana sijui amepewa pesa ngapi, lakini ni sawa. We kula umeze. Ikioza utajua kweli. 'Cause tunasema ya kwamba Joshua Irungu anaenda nyumbani for one reason. Unajua ni ghost wangapi, ghost workers wangapi wako hapa? Ni pesa ngapi zinatolewa, like 20 million within 3 months, na zinatolewa za ghost workers? Na hizo 20 million zingekuwa zimetengeneza ECD ngapi? Aya, we Joe, ifanya hivi. Hebu nionyeshe ECD moja huyo gavana wako ametengeneza. Thank you, Mr. Speaker.
Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa hii fursa ama hii nafasi umenipatia, machangamiko imekuwa mingi. Mbona si unipatie tu nafasi kama minority leader wa county niongee nimalize, Mr. Speaker?
Haya, maliza yako kwa dakika moja tu, lakini you have to respect the bunge.
Okay, sir.
Wakati point of order inakuja, tunaheshimu.
Okay, sir. Thank you. Namalizia nikisema hivi. Tukifanya siasa, tufanye siasa hali ya juu. Kwa nini naongea hivyo? Huyu mtu mnasema ama huyu gavana hutaki sahi. Umempatia kazi miaka 9. Kufika miaka ya 10, sasa saa hii hafanyi. Mr. Speaker, nikisema huyu tumpatie ingine 10 kwa senator, si ubaya. Hiyo ni kimaono yangu. Naona hivi. Joshua Irungu afanye tu kazi, juu ameshazoea, yeye anajua kila mahali ya county. Asante sana Mr. Speaker. Alafu nipatie security. Alafu nipatie security, Mr. Speaker. Increase security.
Asante.